Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness, Showtime.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Champion Japhet Kaseba, mimi binafsi nilikuwa nataka kukuuliza habari mbili tatu kutokana na udaku na umbea nilioupata mitaani. Ebane, hebu naomba uniambie wewe kama wewe sasa hivi una wadhifa gani katika chama chetu cha ngumi za mchezo wa kulipwa nchini Tanzania TPBRC?
Mimi sasa hivi cheo changu kama Japhet Kaseba the Champion ni bondia wa kawaida, ni raia wa kawaida, sio?
Kwa hiyo umejiuzuru katika kile chama kwa sababu mimi nilikuwa nakutambua kama ni mjumbe katika kile chama chetu cha mchezo wa ngumi na uliteuliwa siku ya uchaguzi, mimi mwenyewe nilikuwepo na nilishuhudia kwamba ulishinda ukawa ukateuliwa kama mjumbe. Imekuwaje tena?
Ni kweli mimi nilikuwa ni mjumbe wa commission, lakini kutokana na miingiliano ya kikazi na maisha yangu kwa ujumla imenibana kuweza kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, kwa sababu siwezi kutumikia commission na nikatumikia maisha yangu ambayo maisha yangu yanategemea mchezo, ambayo katika upande wa commission inazuia mimi kufanya ile kazi ya upande wa pili. Kwa mfano, siruhusiwi kupigana, siruhusiwi kumpandisha bondia wangu katika ulingo, vitu ambavyo ni vigumu, na mimi maisha yangu yote kwa asilimia kubwa nategemea sana michezo. Kwa ni kitu ambacho kimeniweka kidogo vigumu kwa sababu na maslahi yangu binafsi yamekuwa yanaingiliana. Kama unavyojua mimi ni kwanza ni balozi wa pikipiki za boxer nchini Tanzania. Kwa wenyewe wadhamini wa boxer ambao wanawafanyia promotion au mimi ni balozi wao, nahitajika siku nyingine nionekane kwenye ulingo, lakini katika uongozi wangu wa commission hairuhusu nafasi hiyo kuweza kutumikia mimi kwenye ulingo. Na ukichukulia mpaka sasa hivi commission bado tunaitumikia kwa kujitolea, kwamba hakuna maslahi binafsi tunaopata, na ukiangalia mimi na majukumu na familia nahitaji niingize kipato. Kwa hiyo inapoweza kunizuia kwa maana sitaki kufanya mambo yangu mengine ambayo yote kwa asilimia kubwa nategemea michezo, kwa hiyo ni ngumu kidogo. Ndio maana nimeona afadhali nijitoe katika kitu kimoja, niendelee kujipanga katika kimaisha kwanza, maisha yangu yashakuwa vizuri, ndio kutumikia wanamichezo wenzangu katika commission. Sio
Asante sana. Nashukuru sana kusikia hivyo. Lakini kitu kingine nilichokuwa nikisema, kwa maana hiyo kwa sasa hivi wewe uliamua kujiuzuru, haupo tena kwenye commission na hauna wadhifa wowote ndani ya commission.
mimi sasa ni raia wa kawaida tu, ila niko tayari kutoa mawazo yangu endapo nitahitajika katika commission kutokana na uzoefu wangu mdogo ambao niko nao, lakini katika cheo, katika majukumu, katika uongozi sipo katika commission, nipo mdau kama kawaida, mwanamichezo kama kawaida, au bondia kama kawaida.
Asante sana. Lakini mimi binafsi kama ninavyokutambua na wadau wengine wa michezo wanavyokutambua, mimi binafsi naamini kabisa wana michezo wengi, wadau wengi wanakutambua na wanapenda sana wewe uwe kiongozi kupitia chama chetu cha mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na wengi binafsi wanadai kwamba hata leo hii muda huu hapa sasa hivi wewe ikitokea umegombea, wao wako tayari kukuchagua, yani kwa njia, kwa namna yoyote ile. Je, katika swala kama hili wewe kama wewe unasemaje?
Kwa ukweli mimi mwenyewe nia yangu ya dhati kutoka moyoni, nina hamu sana kuitumikia nchi yangu, kutumikia mchezo wangu wa boxing, kuwatumikia maboksa wenzangu. Nina hamu sana kujitolea nguvu zangu zote ambazo Mwenyezi Mungu alinijalia, alinibariki katika michezo na kuweza kufanikisha katika 1 2 3 ya maisha yangu, na pia nitoe ule ushuhuda wangu, nitoe ule uwezo wangu naojua, nitoe kipaji changu ambacho nacho katika michezo, katika kuongoza wengine na kuwafanya wengine wafanikiwe zaidi hata mimi nilivyofanikiwa. Sababu kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu na ubingwa mikanda miwili ya ubingwa wa dunia katika mchezo wa kickboxing na ubingwa midogo midogo katika mchezo wa boxing pia, na naamini kabisa naweza nikachukua hata ubingwa mkubwa zaidi katika boxing, kwa sababu cha muhimu ni kujiamini mwenyewe. Kwa hiyo kile kitu ile siri ambayo nao mimi moyoni mwangu au ile siri ambayo nao mimi nao moyoni mwangu, nilipenda siku moja kuwa kiongozi, niweze kutumia madaraka yale au uwezo wao kipaji kile chonipa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwapa wenzangu. Lakini kwa sasa hivi kutokana na hali yenyewe unavyojua ya maisha kwamba mimi ni baba wa familia na majukumu yangu, kwa nahitaji bado kufanya mambo mengine, lakini napokuwa katika uongozi sasa hivi, kwa sababu uongozi ndio kwanza unaanza sasa hivi. Kwa hiyo maana kila kitu kinachofanyika ni kwa ajili ya kujitolea. Hakuja kuwa na mishahara, hakuja kuwa na malipo rasmi. Kwa hiyo napoingia kwenye commission katika kipindi cha sasa hivi, naona mikakati mingine ya kufanya.
Mwisho wa siku inaweza kupelekea kujikuta unakuwa mwizi, kwa sababu utapata wapi pesa wakati una pesa nyingine na pale imesha kudhibiti. Kwa hiyo nikaona acha kwa sasa hivi, kwa sababu ni yangu ni ya kuwadumikia wachezaji na kuhudumia mchezo, kwamba nikae pembeni nijipange zaidi, maisha yangu yashakuwa stable, yameshika vizuri, nitarudi siku moja kuja kugombea uongozi na kuamua kuongoza maboksa, kuongoza mchezo wa boxing ndani ya Tanzania. Mpaka sasa hivi uongozi sijaona kama unaenda vibaya sana, nadhani unaenda vizuri. Nachoweza kuomba au hata wadau wengine kwamba kila kitu kina mwanzo. Mwanzo unaanza nao sio mbaya. Tusijaribu kuangalia yale mapungufu, tujaribu kuangalia kwanza je, jinsi ya utendaji wao ambavyo unaenda. Kwa kama utendaji wao utazidi kuendelea kwa vizuri zaidi, mimi napendekeza kwamba waje kuchaguliwa tena wenyewe na waweze kuendeleza tena wenyewe. Lakini labda kama watakuja kusuasua huko mbele, basi itapotokea nafasi nyingine za watu wengine kuteuliwa na kuweza kuchaguliwa. Na hata kama mimi muda huo nitakuwa labda nimeshaamua kuchoka michezo ya kupigana, nimeamua nijiachie na niingie katika uongozi, nimeshajipanga katika kimaisha, naweza nikatumia hiyo fursa pia labda kugombea. Lakini kwa sasa hivi na sababu bado ni mapema sana, siwezi kujua nini ambacho kitatokea baadaye. Ila kikubwa zaidi ni kwamba nataka tuombee uongozi ufanye vizuri, tusaidie katika kubadilishana mawazo, kupeana ushauri na mambo mengine mbalimbali. Lakini mimi ni yangu kwamba nizidi kujikita katika michezo zaidi, nicheze mechi mbili tatu kabla sijaamua kustaafu rasmi, kwa sababu kila kitu kinaenda na muda wake, umri unaenda, kila kitu kinafika muda wake mwisho. Lakini yangu niweze kuwasupport vijana wengi zaidi na niweze kuwapa support ikiwezekana mpaka kwenye ulingo waweze kufika mbali. Na mpaka sasa hivi kitu ambacho nakwambia, nahangaikia usajili wangu wa mwisho, nataka ninyanyue wilaya ya Kinondoni au wanaita sasa hivi mkoa wa Kinondoni, ni ufanye urudi katika enzi zake za zamani za kina Stanley Mabesi, kina Samuel Patauli, yani urudishe mchezo huu urudi katika kazi yake, urudi usimame. Kwa hiyo sasa hivi nitaanza kufanya promotion mengi sana, nitakuwa nacheza pia mimi katika hizo promotion, lakini nitanyanyua sana Kinondoni, wachezaji wote wa Kinondoni watarudi juu kama ilivyokuwa awali. Nataka nirudishe zile mechi za ukweli, na mimi nitapata wadhamini watakuja kusupport pia hiyo hali ambayo nategemea kuifanya. Sio.
Asante sana. Kwa sababu kuendana na sasa hali jinsi ilivyo, wadau wa michezo wa ngumi wanalalamikia sana kamishna ya mchezo wa ngumi Tanzania kuendana na uongozi jinsi ulivyo. Malalamiko yamekuwa mengi sana, minong'ono ya chini chini imekuwa mingi sana kuendana na jinsi utaratibu uongozi jinsi ulivyo, viongozi jinsi walivyo, matatizo ya kamishna na wadau wa mchezo wa ngumi. Afu hapo hapo ikatokea we umejiuzuru, na nikaja nikasikia pia mjumbe mwenzio wa kamati wa kamishna ya ngumi za kulipwa ambaye anaitwa Bakari Songoro, na mwenyewe nimesikia naye amejiuzuru. Umeona sasa mambo kama hayo, kusema kweli mimi ilibidi nikutafute ili nipate kufahamu nini hasa kinachofanya hayo yote yatokee, imekuwaje mpaka wewe ujiuzuru, Songoro ajiuzuru.
Mimi nimejiuzuru rasmi katika kamati ya utendaji, katika mkutano mkuu wa kamati ya utendaji, na niliandika barua na barua nimepewa pia, lakini kwa Songoro haijakuwa ni kitu uhakika, ila kuna kidogo kutoelewana katika maongezi ya kawaida ambayo ilipelekea tu kuamini kwamba amejiuzuru, lakini Songoro hajakabidhiwa barua rasmi, hajaandika barua rasmi ya kujiuzuru. Kwa hiyo naamini Songoro bado yupo, lakini kustaafu kwangu naomba watu wasichukulie tofauti. Watu waichukulie kwamba ni binafsi yangu, nimeamua kutokana na majukumu yangu ambayo yameingiliana kimaslahi na commission. Unajua Watanzania ndio tunaanza kuingia katika hivi vitu kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kuwa na commission ya professional ngumi za kulipwa Tanzania, ndio mara ya kwanza. Kwa watu au Watanzania wa Afrika tumekuwa na ile kasumba ya kutaka mabadiliko ya haraka. Alafu tumekuwa na ile kasumba ya kuchukulia au kupaniki kwa nguvu, yani kwa haraka, kwa ghafla zaidi. Mimi nachoweza kusema ushauri wangu, kila kitu kinahitaji muda. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, hata binadamu tumeanza kutambaa kabla ya kutembea. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji muda. Mimi nadhani badala ya kutupia mawe katika viongozi wa commission, katika commission, kwa sababu commission ya kwetu, wale viongozi tumewachagua sisi wenyewe, tujaribu kutafuta njia muafaka wa kukaa chini pamoja, kuomba kikao pamoja, tuchukue hoja zetu ambazo tunaziamini tuzipeleke kwao. Ikiwezekana hata kama kiongozi atakuwepo waziri, nani mtoto kiongozi wa BMT whatever, na wao tupeleke hoja zetu ambazo tunaamini au tunazozilalamikia kwao, tusikilize majibu yao watazungumza nini, na hao majibu yao watatuelezea kile wanachokifikiria, kwa sababu sisi ni binadamu, hatujakamilika. Unaweza kudhania yule anakosea, wewe uko sawa, kumbe wewe ndio unakosea, yeye yuko sawa. Lakini hii kasumba ambayo tuko nayo ya kulaumu tu au kupanic ndio inatupelekea Afrika tunashindwa kufikia mafanikio au malengo kwa haraka. Kwa sababu gani nataka kusema hivyo? Sisi ni binadamu, hata wale ni binadamu.
Na binadamu tunaongozwa na binadamu wenzetu, hatujaanza kufikia muda wa kuongozwa na malaika, ingawa tunaamini Mungu na vitu vingine. Kwa hiyo kama yule hatuweza kuangalia jinsi ya kumsawazisha na kutatua matatizo, tutafikia kwa moja kwa moja, huyu afai tumtoe, au afai, kesho tutamweka binadamu mwingine pia naye atakuja na mapungufu yake. Mimi niko nafikiria katika ushauri wangu, tukisha kikao tujenge kwa pamoja, kwa makubaliano ya pamoja, nini ambacho tunataka tuifanyie commission na commission itufanyie sisi, nini tunataka viongozi wetu watufanyie sisi na sisi tuwafanyie viongozi wao. Ijengwe hoja ya pamoja. Kama tunaona sehemu kuna mapungufu, turekebishe ya mapungufu. Kama tunaona katiba ina mapungufu, turekebishe kwa wote kwa pamoja. Nadhani wale tumewachagua sisi, kama wao viongozi tumewachagua sisi, hawezi kukataa sisi tunachokitaka. Sasa sisi tunatuongoza katika namna yetu. Nadhani tukifikia muda tukaanza kuzungumza na kujadiliana na kushauriana, itajenga zaidi kuliko hii hatua tunaifikia haraka ya kulaumu, kukasikiana. Kwa sababu leo nazungumza hivyo, tumeanza kuwakataa watu wa siku nyingi, viongozi wa siku nyingi walikuwa kwenye ngumi, lakini bado tabia imekuwa inaendelea hivyo hivyo. Na kabla hata kina Mlundo kina nani, walikuwa viongozi wengine mkumbuke, kina Ngoi kina nani, lakini tabia imeendelea kuitafuna boxing. Mimi naamini imeendelea kutafuna boxing kwa sababu hakukaa hakuwezi kufikia muda mwafaka kukaa pamoja na kushauriana na kujadiliana kwa pamoja. Kwa mara ya kwanza tumepata nafasi ya kupata chombo ambacho kinatumiliki sisi wote, ni chombo chetu wenyewe tulichokubali. Na tunaweza kusema kwamba hata mimi nakumbuka mara mwisho wakati kabla hatujafanya uchaguzi, tuliambiwa na viongozi wa BMT kwamba mlihitaji commission, commission imeshapatikanika. Kwa sasa hivi muda ule wa lawama za kuja kuleta kwetu BMT na kulaumu na tuwafanyie kazi, sasa hivi umeshaisha. Mambo yote mtafanya wenyewe ndani ya commission yenu. Kwa hiyo commission ya kwetu viongozi tumechagua sisi, tuitishe kikao, tuombe tuitishe kikao, tukeni kwa pamoja, tuyajadili, tuangalie mapungufu ni nini. Bana hatutaki hiki, hatutaki hapo, kwa nini unafanya hiki? Kwa hiyo atajielezea pia naye. Huenda mwisho wa siku tukapata jibu ambalo ni sahihi, labda pointi zao zikawa zina msingi au pointi zetu zikawa zina msingi, maadamu wote lengo letu ni moja, na mimi tutafikia mwafaka, tutakubaliana, tutafikia mwafaka. Bana tunakitaka hapo baadaye tukisha kubaliana mwafaka, tuitengeneza ile mwafaka yetu ndio kama katiba. Kwa kesho kesho kutwa akija kiongozi yeyote, haji na kwake, atakuja na kitu ambacho amekikuta. Maana sisi tunataka wewe uwe kiongozi wetu, Dragon uwe rais wetu. Lakini sheria yetu, ukiwa rais wetu, sheria yake nini? Kama iko nyumba, hii nyumba yangu mimi ukija hapa lazima uvae viatu. Nyumba yangu ukija hapa lazima uvae suruali, usitaki kuingia na kaptura. Wewe ndio nyinyi ndio hii nyumba ya wadau, hii commission ya wadau. Kwa hiyo namchagua kiongozi, kwa kiongozi akifika pale hawezi kusema hii sitaki natengeneza kwangu. Kwa atakifuata kile ambacho mmekubaliana wote kwa pamoja. Kwa hiyo ndio itakuwa njia mwafaka. Lakini tukiendelea na hii system ya kukataa kulalamika tu bila kujenga, na kwambia Dragon, narudia tena, ili swala itaendelea milele na milele, na tutasalia mchawi yuko wapi? Kumbe achani sisi wenyewe, kwa sababu hata atakayekuja ni binadamu, naye pia atakuwa na mapungufu yake. Kwa hiyo tengenezwe katiba nzuri bana, tuangalie mapungufu yako wapi bana. Sisi tunataka hii commission. Commission bana ina tatizo 1 2 3. Kwa tunataka haya yasiwepo, na wao watajitetea bana, tumefanya hivi kwa sababu 1 2 3. Kwa mtatengeneza hoja, tengeneza katiba vizuri, kama ina mapungufu, kama iko sawa sawa, tena sawa, kwa kila kitu kitakuwa kiko sawa. Tutapata muda wa kuongea pande zote mbili. Hilo ndio lilikuwa lengo langu na ndio wazo wangu kubwa. Naamini tutajenga. Tujenge kwa kushauriana, tujenge kwa kushirikiana, tujenge kwa upendo. Tusijenge kwa kulaumiana, tutakuwa tujenge. Yote atakayokuja itaendelea msemo. Kumbukeni tangu viongozi wangapi wamepita hapa. Tangu weza kina Malinzi, kina Ngoi, kina nani, wote wamepita. Kila anayepita matatizo, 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 matatizo mpaka leo commission. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, commission ya kwetu wote, tumeiunga wote, tumekubaliana.
Asante sana bana, mimi nashukuru sana na kutakia kila la heri, mafanikio mema, tuendelee kutuletea maendeleo zaidi kupitia mchezo wetu wa ngumi, au sio?
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kazi kazi.
Pamoja kazi kazi.
Good.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.